Thamani yake ukiwa unatajwa kama ni mkataba ambao una thamani kubwa.
Bilioni 20 kwa miaka 3.
Bilioni 20 kwa miaka 3, na wamesaini mkataba of course na Betway, wameachana na kampuni iliyopita ambayo ilikuwa ni Mbet.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka kwenye mdhamini aliyetoka kuja kwenye huyu mpya ambaye yote ni makampuni ya betting kubashiri.
Mdhamini mpya ya kubashiri.
Miaka 3, bilioni 20. Kwenye records, nondo yangu iko wapi? Yo, umri huo kuna muda nondo muhimu.
Kwenye records wanakuwa kwa sababu aliyepita itakiwa mwaka wa na mwaka wa mwisho itakiwa anatoa bilioni 4 kwa sababu ulikuwa unaongezeka kila baada
Kwenye records nakumbuka aliyepita ilikuwa ni bilioni 26. Ilikuwa zaidi ya bilioni 4 Nsajigo.
kwenye mwaka wa mwisho.
Ilikuwa ni bilioni 26 miaka 5.
Ndio.
Mwaka wa kwanza ulikuwa una 4.6.
Wa kwanza.
Mwaka wa pili ulikuwa una 4.9. Mwaka wa tatu ulikuwa una 5.2.
Ndio ulimalizika huo.
Mwaka wa tatu ndo 5.2.
Ndio.
Mwaka wa nne ulikuwa na 5.5 na mwaka wa tano ambao ndio huu ambao ni 5, ulitakiwa iwe 5.8.
Ambao umemshinda sasa.
Sawa, ambapo huu mkataba wa saa hizi ambao wamesaini hii leo wa bilioni 20 haujauchanganua, lakini ukipiga 20 ukidivide mara tatu inakuwa sio 8.
20 billion. Hawajauchanganua. Inakuwa 6.6. Kwenye 6 hivi. Nice, inazidi ni 20 pale.
8 kwa 3 inakuwa 24 Nsajigwa. 8 mara 3 kwa hiyo haiwezi kuwa 6.
Ndio inazidi.
Ikiwa 6 inakuwa 18, si ndio?
6 inakuwa 10 mara point sita inakuwa 19.8.
Inapungua. Kwa hiyo hii ngoma inaenda kwenye 8, ni 8.8.
Nani sitazidi sasa? Mara 3 sitazidi. 8.9 itazidi, itakuwa kubwa.
9.9 itazidi.
Kwa sababu 6.6 itakuwa ni 19.8.
Okay. Mimi nimepiga 26 baadaye 20.
Hii ni 20.
Hii ni 20. Kwa hiyo itakuwa 6.
6.
Yes, itakuwa 6, itakuwa 6. Kwa hiyo inakuja kwenye 6. Kwa hiyo ukiangalia kimahesabu maana yake wameongeza.
Umeongezeka.
Mkataba wa Yanga na sponsor wao. Kwa hiyo Simba wana kila sababu ya kusema kwamba hii ni deal yenye thamani kubwa, kwa sababu ile ya Yanga na SportPesa ilikuwa ni 12, si ndio?
Kubwa sana. Yeah.
Ilikuwa bilioni 12 ambayo na yenyewe ulikuwa ukiivunja vunja kwa miaka mitatu ilikuwa ni bilioni 4 kwa mwaka.
Bilioni 4 kwa mwaka.
Kwa hiyo wana haki ya kusema ni dili la mapinduzi la kihistoria.
Dili huu. Na nimemsikia mmoja wa viongozi wa Betway alikuwa anagusia idadi ya mashabiki ambao Simba wapo nao, na akagusia kwamba wameweza kufuatilia kwa muda mrefu takriban miaka 6. Maana amezungumza toka 2018 alikuwa anafuatilia kipindi hicho na mdhamini mwingine akaja huyu wa katikati mpaka mwaka huu. Na kwenye issue ya kuwa na mashabiki wengi ni namba ambayo kiuhalisia inawezekana isipatikane kwa sababu kwenye database hiyo haipo.
Haipo ya.
Lakini kupitia mitandao ya kijamii ndio platform ambayo inajitangaza zaidi. Kwa sababu naangalia Instagram Simba na followers milioni 7.4, ambapo kwa Afrika wao ni wa pili baada ya Ahly mwenye milioni 12. Ukija kwenye mtandao wa Facebook wana milioni 2.5, ukijumlisha hizo ni milioni 9.9. Ukienda mtandao wa X zamani Twitter ni milioni 1.9, inakaribia milioni 2, ukijumlisha hizo ni milioni 11. Na uisha kwa wana wafuasi wengi kwa maana ya mtandao, na ndio sehemu ambao kwa asilimia kubwa sponsors wanategemea biashara yao itangazwe huko.
Uko ya.
Kwa hiyo ni numbers kubwa ambao kwa hiyo pesa mimi sishangai.
Kwa hiyo pesa bilioni 20 hiyo, na mimi niliongezea niliwekea 26. Bilioni 20.
8 kwa mwaka.
Bilioni 20 ambayo Simba wamesaini huo mkataba hii leo, na umegusa ukitoka mitandao ya kijamii. Sababu nyingine ulitajwa kwamba ni umaarufu wa Simba Afrika, kwamba Simba kila sehemu Afrika inaonekana inajulikana.
Yeah, amegusia umaarufu.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza hapa kwamba saizi Afrika hii, wakati tunazungumza kwenye Simba kushindana, kwamba timu yoyote ya Afrika saizi ikipangwa na Simba wanajua kuna shughuli.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kwa hii miaka 7-8 tangu Simba ameanza kushiriki Champions League na shirikisho kwenye level ya ushindani, ilikuwa 2018, 18, 19, mpaka sasa hii miaka 7 wameweza kujiestablish kama moja ya timu shindani na ambayo imekuwa inafika kwenye stage kubwa na matokeo yale ya kushangaza.
Miaka 7. 2018, 19 ule mpaka leo. Timu shindani.
Kwa hiyo leo ukisikia huyu sponsor wao mpya anasema umaarufu wa Simba Afrika ni moja kati ya sababu ambayo imewafanya waingie. Of course kwenye hiyo tunasema wamefanikiwa. Kwa hiyo hongera kwao, kibunda kimeingia.
Yeah.
Manake soka la Tanzania uhakika linaendelea kusonga mbele.
Pesa ipo.
Hivi jirani naye sasa ni miaka 3 Yanga anamaliza msimu huu.
3. Si msimu huu.
Yaani ndo amemaliza au anaenda kumaliza 25 26?
Anaenda kumaliza.
Na hapa sponsor inabidi ajipange, atamwambia umeona jirani aliyopewa.
Yani pale lazima comeback.
Comeback ifanyike. Na unajua kwenye kocha Max inawezekana wa zamani kidogo, lakini miaka ya nyuma ilikuwa ukiwa sponsor wa Simba inabidi uwe sponsor wa Yanga. Hii wakaenda wakaivunja miaka hii ya karibuni hapa.
Ilikufa karibuni hapo.
Wakaivunja kwamba siku hizi kila mtu anatembea njia yake.
2023 ile.
Kwa hiyo ndo ile yes, aliyepita.
Baada ya Simba kupata aliyepita.
Kwa hiyo wakaenda njia tofauti. Na siku hizi kila mtu anaenda kwenye dili zake peke yake.
Peke yake peke yake.
Nakumbuka hata dili ya nani, dili ya haki za zile TV rights za club ya Azam, kwa upande wa Azam wakati ananunua Simba na Yanga.
Haki za matangazo.
Nakumbuka kila mtu alisaini ya kwake. Yanga alisaini ya bilioni 1 kwa mwaka, alisaini bilioni 10 kitu kama hicho. Alisaini bilioni 10 ile kwa miaka 10 kama siku. Alikuwa mshindo msolo, nafikiri tutaweka record sawa.
Yes.
Huku Simba ndo ile kipindi cha Babla. Oh, wamekataa hela sijui nini, wanatafuta mtu mwingine.
Wanatafuta mtu mwingine.
Kwa hiyo kuna level wamefika saizi kila mtu kwa nguvu yake ana tafuta na dalili za kukua.
Na ndo dalili za kukua.
Kila mtu apite njia zake.
Kwa sababu hata wanavyokuwa kila mtu anapita njia zake. Na kwenye hiyo utengenezo maarufu kila mtu ana namna yake ambavyo amesogea zaidi.
Yeah.
Kwa sababu hata ukubwa wa mitandaoni hawa wawili wana gap kidogo wameachana.
Wanatofautiana.
Kuna mwingine yuko mbele zaidi, mwingine yupo nyuma. Kwa hata thamani mezani inawezekana zikaa tofauti kwa namba ambayo ipo halisi, achana ile ya kusadikika kama na mashabiki kadhaa, lakini ambayo tunaiona kabisa ya mtandaoni kuna eneo ambayo kidogo wanaachana.
Inakuwa tofauti. Ya mtandaoni. Kuna eneo ambalo kidogo wanachana. Bwana, mnyama Simba huyo jambo lake limekaa hivyo. Lakini pia hii leo Simba kichana shughuli yao ya kusaini mkataba, wametangaza pia kupitia mitandao ya kijamii kwamba kikosi cha Simba kinaondoka kesho kwenda Misri, kwenda nchini Misri kwa ajili ya kambi ya msimu mpya wa 2025 2026.
Yeah, kwenda Marekani, kwenda Misri. Ya msimu pre-season. Mara ya pili wanarudi kule kule.
Wanarudi Misri kwa mara nyingine tena. Ansajigwa, taarifa ya Simba ni kama imeshtua kwa sababu timu inaenda pre-season, hawajatangazwa wachezaji.
Sijatangazwa. Kuna eneo leo msimu huu wanaenda tofauti kidogo. Maana tukipiga mahesabu kwa utaratibu ulivyo ambavyo wamekuwa wakifanya, mara nyingi wamekuwa wakianza kutambulisha wachezaji kwanza. Kutambulisha wachezaji kwanza, baada ya hapo watasifiwa vya kutosha. Baada ya hapo ndo timu ya safiri kwenda kwenye kambi ya maandalizi ya msimu.
Yeah.
Lakini msimu huu imekuwa tofauti. Mpaka saa hizi hawajatangaza. Jana niliona tu ile clip ya lile sanduku ambalo limefika kwenye idara ya mawasiliano ya Simba, ya kumaanisha kwamba lina hao majina ya wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini mpaka muda huu hawajatangaza. Ni kitu kizuri, kitu ambacho mimi nakiona kwenye vitu vifuatavyo. Sajili za nyuma za Simba zilionekana zina hype kubwa sana wakati wa kutambulishwa na kusifiwa sana. Nakumbuka msimu juzi anatoa Onana hapa akasema waliwasiliana na Eto'o akaambia ile mali chukua, lakini Onana alivyokuja Tanzania mambo hayakuwa mazuri zaidi. Msimu uliopita hype ya Joshua Mutale akasema akitua pale airport wadada wote waliovaa mawigi yatapeperuka. Kwa zile hype zilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba wale wachezaji kuonekana kama vile wanapewa sifa nyingine ambazo sio za kwao, na wengine ni kama vile kuna pressure ambayo ilikuwa inaingia kwamba wamesifiwa sana, kwa wanatamani kuja kuprove kile ambacho wamesifiwa.
Za kwao. Yeah.
Hii ilikuwa inatengeneza maswali mengi sana. Kuna hawa watu kwenye usajili kile ambacho mashabiki wanaambiwa na ambacho baadaye wanakuja kukiona uwanjani ilikuwa vitu viwili tofauti. Lakini msimu huu kumekuwa na huo ukimya, kitu ambacho inawezekana ikawa ni faida kwa wachezaji, kwa sababu kama mchezaji hujatengenezewa hype kubwa, hutakuwa na pressure kubwa ya kutaka kuthibitisha kwamba wewe unafanana ule ukubwa ambao watu walikuwa wanakusifia kabla. Kwa hiyo mimi naona ni eneo zuri kwenda hivi. Najua atatambulisha, lakini kupunguza maneno mengi ya kuwasifia kabla tujawaona kiwanjani.
Lakini kwa mazingira yalivyo, mfano kocha Max, najua unaona mazingira mpaka saizi wana Simba wana ubaridi.
Ndio.
Yaani tukizungumza mashabiki na wadau wa klabu ya Simba, na eneo pekee ambalo wanalisubiri ilikuwa ni kusikia aina ya wachezaji ambao watatangazwa. Ukitaka kuona kwamba mashabiki wa Simba confidence yao inaweza karudishwa na usajili, ni mfano mpilinge pilinge za kuanzia juzi ile usiku mpaka jana kwenye issue ya Jonathan Sowah. Unaona kabisa ndio, yani unaona kama wanarudi.
Ana appreciate ya.
Ndo kama wanapatia confidence. Hii timu kuondoka bila kutambulisha wachezaji, kwa sababu tukiangalia kwenye comments watu wanaonekana da bana naondoka bila kutambulisha vyuma hivi. Kama kwa mashabiki ni sawa na situation ambayo wanayo Simba, hasa ya pressure ya kuona timu yao itakuwaje.
Nadhani kitaalamu Wako sawa.
Kitaalamu ya.
Wako sawa, lakini pia ukirudi nyuma kiushabiki sio sawa. Sasa mimi nitabezi sana kwenye kiutaalamu.
Kiutaalamu ya.
Nadhani timu inapokwenda vile, moja pia ni kuficha silaha ambazo wamezisajili. Lakini pia iwe kama surprise kwa washabiki.
Kwa washabiki.
Lakini pia inawezekana ikafanya washabiki wao kuwa attention sasa kusubiria watu ambao wanakuja ni wa aina gani. Sasa wakiwa Misri kule kule. Kumbuka pia hata msimu jana walisafiri.
Walisafiri ya.
Lakini pia wanajua fulani yupo, fulani yupo, kwa watu wakawa attention kuwafuatilia zaidi. So watakapoondoka bila kuambia, naamini washabiki wa Simba watakuwa kila mtu kwenye mitandao kutaka kujua kinachoendelea wapi kule ambapo watakapokuwepo.
Kule
Kwa akili yao yote itakuwa inawaza kule Misri. So ni just wanaweka attention kwa washabiki wao ili kila mtu awe anajua sasa kinachoendelea. Lakini hapo hapo manake watakuwa wanajua kikosi chao taratibu kikiwa Misri.
Kikiwa Misri. Kwa hiyo inawezekana hata kwenye tension labda ya kibiashara, kwa maana kwamba kuchukua hisia.
Yeah. Yeah.
Naweza ikaongeza thamani kuelekea Simba Day.
Yeah.
Of course na promo
Kama hujatambulisha afu wanaenda Simba Day hamna aliyetambulishwa, maana wote mpo uwanjani hivi mnatamani kumuona ni nani ambaye anakuja.
inaweza kawa 50-50 msemaji wa.
Kwa sababu assume kama ungebakia hapa hapa.
Hii kwamba hujatambulisha unategemea siku ya tamasha. Watu wanaweza wasitokee.
Kwa sababu si wanawaona kwenye zile tetesi, waandishi wanaandika na ripoti, picha zitapigwa kipindi wanaenda huko.
Yani
Kuna tetesi ngapi Simba kahusishwa hapo wachezaji wajaenda?
Lakini ule urasmi.
Ndio maana nasema yani kuna hiyo pressure ambayo ipo kwamba tuna uhakika tunaye. Sababu kuna time mtu atasema naenda Simba Day ili nikamuone Fei au ili nikamuone Jonathan Sowah. Sasa huyu Fei unakuwa unasikia tu labda una uhakika.
Lakini kwa saizi yani mpaka hii Simba Day inafika mtu atakuwa anajua Fei anaenda au haendi.
Ndio, yes, ndio maana.
Sababu Fei ikiwa deal done, hata kabla Simba hajatangaza kila mtu atakuwa anajua.
Kwa hiyo hii
Kwa dunia tuliofika hivi sasa upatikanaji wa taarifa umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu hata issue ya Sowah imejulikana hata kabla Singida au hawajamuaga.
Hawajatoa taarifa.
Kwa hiyo ambacho kinafanya mashabiki walalamike ni mazoea tu, kwamba walikuwa washazoea mchezaji asifiwe, atambulishwe kabla ya kwenda pre-season, lakini sio lazima kufanya hivyo.
Ndio umekuwa utaratibu ambao wamezoeshwa.
Unaweza ukabadilisha sababu si uliwazoesha wewe mwenyewe.
Nyakati ambazo nawabadilishia utaratibu. Inawezekana ndo nyakati ambayo yani
Unajua Kasugu alivyoanza ulisema kabisa Simba ni wabaridi. So naamini kama labda leo ungefanyia hapa hapa ingetokea nini? Maana inawezekana hata wasingekuja hata kuwataka kuwaona. Lakini kwa sababu wanaondoka wanaenda mbali na nyinyi sasa, wanaekea ile attention sasa.
Na of course Simba wameanza promo tangu jana nimeona.
Ni jana ile clip imepostiwa.
Kibwana kibegi cha usajili kimefuatwa baharini chini, kimeenda kuchukuliwa. Kwa hiyo inawezekana box, kwa hiyo inawezekana
Ile ni kibegi ni box ile.
Lakini pia timu nyingi zimeshamaliza usajili, lazima ujue hilo za ligi kuu.
yes, ya kwa kiwango kikubwa.
Karibia 90% timu zimeshamaliza usajili.
Usajili.
Kwa kinachofuata tu ni ile hatua ya nani atoke, nani anaingia, nani aingie wakati gani.
Naingia katika.
Yeah.
Kwa hiyo bana, ngoja tuone.
Lakini inawezekana pia wakawatangaza. Yaani hype sio kubwa kama ile ambayo huwa zinapigwa promo za nje ya uwanja hapo. Yaani kaa tu wanashushwa mmoja mmoja au wote kwa pamoja. Mfano wale Orlando kule kuna muda labda watatu wanawekwa pamoja, watu tumewasajili wanne hivyo, ni maisha mengine yanaenda.
Pamoja.
Inawezekana pia hii ili kupunguza zile pressure nyingine za nje ya uwanja, kwa sababu kuna wachezaji wengine walikuwa ni maarufu hata kabla hajacheza.
Yeah.
Yaani hata kabla hajacheza washatengenezewa umaarufu.
Na hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunapenda.
Sasa mtu unaenda uwanjani unategemea ule umaarufu ambao alikuwa nao kabla ya kucheza uendane na kile ambacho anakitoa uwanjani. Sasa ukiona tofauti kwa siku ya kwanza, hiyo pressure ambayo anapelekewa hata kama alikuwa na potential ndio inapotea siku hiyo hiyo.
Kwa sababu unajua mfano kwenye style ya utambulishaji wa wachezaji Simba ndo unaweza kusema kwa miaka hii ya karibuni walikuwa na style ambayo ilikuwa inatengeneza story nyingi mtaani.
Kabla hata mtu hajacheza.
Kwanza walikuja na saa 7. Saa 7 mchana kila mtu alikuwa na tension nayo.
Sasa mchana.
Saa 7 mchana.
Yeah.
Papa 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 tukaishi nayo saa 7 mchana. Baadaye ikaja sasa staili ya Ahmed Ally anavyowazungumza wachezaji.
Wachezaji, the style of welcome.
Wachezaji.
Ile namna ambavyo anamzungumza Freddy, si ndio? Jobe, namna ambavyo anafunga msimu huu uliopita huu.
Anafunga huyo. Unamsteka mrefu kuliko goli.
Striker mrefu kuliko goli.
Haruki huyo.
Mukwala anapokuja. Siko unanielewa. Wakina Mavambo namna ambavyo walikuwa wanawatambulisha, walikuwa na hiyo style. Kwa hiyo msimu huu Okay, maybe wameona kwamba kuna style tulizifanya na vitu havikulipa, labda tuje tofauti, twende kimya kimya.
Na aliulizwa Medial akasema kwamba huko nyuma ameongea sana, lakini msimu huu atajitahidi.
Atajitahidi kidogo.
Friji ligandishe.
Friji ligandishe.
Sana.
Tupo na kocha Max ambaye pia ni mtaalamu, tutakuja kuzungumza naye. Azam FC na wao pia wameingia kwenye pre-season, atakuja kutupa picha namna ambavyo kipindi kama hiki kwa makocha wanafanya nini na kitu gani hasa ambacho mashabiki wanapaswa kukielewa ambacho kinakuwa ni kipindi cha maandalizi ya msimu mpya. Tunaenda pre-season lakini si ligi yetu bado hatujajua itaanza lini.
Bado mpaka chani ishe, yani ni September.
Kwa hii September. Kwa hiyo
September, I think inabidi September mwishoni au Oktoba mwanzoni.
Hii ngoma of course kwa sababu Au inawezekana tukapata proper pre-season kama timu zetu zinaanza saa hizi, maana yake kama tunasema tutaanza Oktoba, maana yake kuna kama mwezi mzima.
Iko hivyo yani. Sasa Proper pre-season mara nyingi ni miezi mitatu. That is proper pre-season.
Miezi mitatu.
3.